Mtazamaji wa Maximum TV, unamwona mgonjwa wetu leo hii anakula hapa. Umeona bwana? Mimi nimepigiwa simu na ndugu yangu hapa sasa hivi haraka haraka, nikamwambia hem, njoo haraka, huyu mgonjwa anaongea vitu havieleweki, anaongea maneno hayaeleweki na kila kitu. Nikaona sio mbaya niweze kuja mbio mbio. Sasa nilipofika hapa nimemkuta mgonjwa yani anafanya vitendo vile kama mtoto mdogo, yani mtoto asiyekuwa anajua chochote. Ndio kitu ambacho nakiona. Lakini pia anatoatoa sauti kama hizo unazosikia hizo. Anapiga piga kelele na nini na anaongea maneno ambayo binafsi hata mwenyewe pia sijaelewa. Lakini nafurahi kuona kwamba hapa sasa hivi amepata nguvu ya kuweza kunywa hata hicho ambacho ananywesha sasa hivi. Nadhani namuona hapa. Yaani mama mpaka sura yake imepotea kabisa. Kiukweli anaumwa kupita kiasi. Lakini ndo huyo hapo, ngozi yake, mwili wake umedhoofika wote kwa sababu ya haya maradhi ya kansa ambayo yanamsumbua. Lakini pia kidonda chake kimebadilika rangi kabisa, yani inaonekana hichi hakijafanyiwa huduma kwa muda mrefu. Hicho ndicho ambacho mimi nakiona hapa. Nyosha taratibu. Umesikia? Yes. Alafu upande wa kulia kwenye jicho lake ambalo ndo limeharibika, yani imekatika kabisa upande mmoja, yani nyama yote imedondoka upande wa jicho upande wa kulia ambapo ndo kuna kidonda. Nyama yote imedondoka hapo. Kwa hiyo kiukweli inasikitisha sana, maskini ya Mungu. Anasemaje? Anasemaje?
Ndio hivyo hivyo analopoka tu toka usiku hivyo hivyo.
Toka usiku. Kumbe leo amepata nguvu ya kuinuka, yani kukaa kabisa. Yeah. Usio unatikisa kichwa chini, nikikuuliza unaongea, unatoa maneno watu wakuoni.
Ndio toka usiku saa 10 ndio hivi anaongea ongea.
Kwa hiyo leo hii uwezo wa kukaa mwenyewe nao ama wewe ndio umemkalisha?
Nimenyanyua mimi.
Wewe ndio umemnyanyua. Maneno ambayo umeyasikia anazungumza hapo kwa upande wake ni maneno gani?
Si kama hivyo anaongea tu, naitwa mara hivi mara hivi.
Anasema?
Nasikia naitwa nje mara si nini?
Kwa hiyo ukimtolea hiyo, umeona mtazamaji, yani amefanya kama anamtolea kikombe hapo lakini kakifata. Anakunywa kitu gani hapo?
Maji.
Okay. Kwa hiyo alikuwa na kiu sana na maji. Angalia taratibu maji yanamwagikia. Alikuwa na kiu sana na maji.
Ah.
Okay. Na sio kawaida yake ama ni leo tu?
Leo ndio kidogo nakunywa maji.
Wewe. Tulia bwana. Kachezee nje kama mnapiga makelele. Asante.
Shaisha.
Mama Shukuru. Mama Shukuru. Mama Shukuru.
Sio.
Mama Shukuru.
Sio.
Wewe ni nani? Unasema sio Mama Shukuru. Kwa hiyo ni nani? Mama Shukuru. Mama Shukuru. Mama Shukuru. Anajaribu kumuita maskini Mungu kashanisahau. Yaani naona kama kapoteza kumbukumbu. Yaani kumbukumbu imepotea kabisa.
Leta maji kunywa, leta maji kunywa hayo.
Anakwambia leta maji kunywa.
Leta
Kwani maji ya kunywa yameishwa? Anasemaje hapa? Anasema leta maji ya kunywa, leta maji ya kunywa. Umeona bwana? Mtazamaji, Mashukuru sasa hivi leta maji ya kunywa, leta maji ya kunywa hayo. Kwa hiyo jamaa anamuongezea maji ya kunywa ili aendelee kunywa kama kawaida. Kwa mtazamaji, mama yetu huyu hali yake imezidi kuwa dhoofu, lakini pia hata anachokiongea hapa hakieleweki. Hayo maji ni masafi haya?
Changanya na nani kahawa.
Eh?
Naomba na kahawa kwa sababu anashtuka shtuka sana.
Wewe kahawa alikwambia nani mgonjwa atakiwa anywe? Eh?
Alikuwa anashtuka sana, nilipoanza kumpa kidogo kidogo ametulia.
Hapa Bashukuru ndo nashughulika naye kwenye kila kitu. Hapa anasema kwamba anamchanganyia maji pamoja na kahawa. Mwanzoni alikuwa anashtuka shtuka sana, ila baada ya kuanza kumpa kahawa naona sasa kushtuka kumepungua. Kwa hiyo ndicho ambacho kinafanyika mpaka hivi sasa. Kwa mtazamaji, haya ndo maisha halisi ya ndugu yetu Baba Shukuru pamoja na mke wake Mama Shukuru. Jamaa yupo masaa 24 na mke wake. Anahakikisha anampambania kwa hali na mali kuhakikisha anafanya juu chini ili huyu mama apate wafadhali. Lakini ndo kama ambavyo unaona hali ya mgonjwa jinsi ilivyo, kiuhalisia hairidhishi hata kidogo. Lakini leo hii amepata nguvu ya kuongea.
Na hapa anasema leta maji, leta maji hayo. Ndicho ambacho nimesikia akiwa anakitamka. Kwa hiyo kuna kikombe hicho jitahidi kisimguse basi jicho, sawa? Umeona bwana, hivyo ndivyo ambavyo baba huyu anamnywesha mke wake maji yaliyochanganywa na kahawa. Na sijui hili wazo ametolea wapi la kusema kwamba lazima ampe kahawa, yani amixie na kahawa, alilipatia wapi? Hatujui. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuangalia kile ambacho kinaendelea. Wakati huo hapo tunaendelea kusubiria tumsikie Baba Shukuru kwa upande wake atasemaje. So endelea kubaki hapa hapa uone hatua zote na kila kitu ambacho atakuwa anakitamka Mama Shukuru hapa hapa. Hayo maji yanakunywa, hayo maji hayawezi hapo, maji yanywe bwana. Lazima kichwa kiweke sawa ili maji yapande. Ehe. Yes. Kwa mtazamaji ndio hivyo bwana. Ndugu yetu anapambana na mke wake, anapambana kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, anapambana kuona namna ambavyo anaweza akamsaidia ili mradi tu aweze kupata uafadhali kwenye yale magumu yote ambayo anapitia huyu Mama Shukuru. Kwa hiyo kwa pamoja naomba tuungane, tuendelee kuwa pamoja kuhakikisha tunaendelea kuwachangia hii familia kupitia namba ya simu ambayo tumeiweka hapo chini, lakini pia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo unaweza kaenda ukasoma pia caption, utaona kuna namba ya simu pale chini kwenye caption. Wewe weka, changia, pesa ifike hapa tuweze kumsaidia mama huyu kuweza kupata uafadhali. Lakini kwa situation ambayo anayo, hii ni cancer stage ya 4. Cancer stage ya 4 kwa kawaida huwaga ni vigumu sana kupona. So mama huyu anaendelea kuteseka na hii hali. Umeona hapo ametoa kikombe, Mama Shukuru anafanya ndo ndicho anachokifanya. Unasikia? Hebu mwachie tuone kama ataweza kunywa mwenyewe. Nini anasema? Kaa tu, kaa ndugu yangu, kaa, kaa, kaa. Maji yameanza kunywa saa nyingi.
Ah.
Yeye ndo alotaka akakwambia nataka maji ninywe.
Mimi tumenyanyua, nilikuwa nampa chakula hapa, lakini hajakula kivile, kala kidogo tu ndio naamua nimpe maji.
Mashukuru. Mama Shukuru. Kama ambavyo mtazamaji nimekuambia, Mama Shukuru ametoka kufiwa na mtoto wake wiki moja tu iliyopita hapa. Alikuwa na mtoto wake mzuri kabisa wa kiume ambaye alikuwa na mwaka mmoja na miezi 8 kama sikosei, alifariki dunia, si ndio? Na kwenye maradhi ambayo ni kuharisha, anasema hivyo. Sasa hatujui chanzo cha kuharisha ilikuwa ni nini, lakini mtoto aliharisha wiki moja mfululizo mpaka kufariki dunia. Hicho ndicho ambacho nakifahamu. Lakini pia nikukumbushe kwamba mtoto huyu alikuwa yuko na mama yake akiwa katika hali hii hii masaa 24, na muda mwingi alikuwa anashinda naye yeye pindi ambapo yule mwangalizi ambaye mama yake na huyu Mama Shukuru alikuwa akitoka anakwenda kwenye biashara, anamwacha huyu mama akae na mtoto wake. Akishakaa na mtoto wake basi anakuwa naye siku nzima. Sasa hicho ambacho mtoto alikuwa anakutana nacho ni kama ifuatavyo. Namba moja, masaa 24 mtoto alikuwa amelala pembeni kwa mama yake. Namba mbili, hapa nilipo kuna harufu kali sana, kwa afya ya mtoto haikuwa sahihi. Namba tatu, wakati wote mama alikuwa anamwagika damu. At least hata leo hii kidonda kilikuwa kinamwagika damu, kucha zake damu, wakati huu mikono inamshika mtoto. Kama sasa hivi nikiangalia mikono inaonekana haijaoshwa hata wiki nzima. Kwa hiyo hayo mazingira na huo uchafu na kila kitu nadhani ndio imepelekea hata yule mtoto kupata homa ya tumbo na kufariki dunia. Lakini kiuhalisia hakuwa na ugonjwa wa aina yeyote ambao ulimfanya mtoto yule kuweza kufariki dunia. So sasa hivi mama akiwa na maumivu makali ya kufiwa na mtoto wake, si ndio, bado pia yuko katika situation hii hapa. Sasa hichi ambacho kinaendelea hapa ni kwamba mgonjwa hana kumbukumbu kwa sasa hivi. Situation aliyokuwa nayo mgonjwa hana kumbukumbu yeyote. Yaani hakuna kitu hapa nakumbuka, na ndio maana nimemuita mimi mara zote wala hanikumbuki mimi. Na hata anachokifanya hapo hajulikani anafanya ni kitu gani. Unamsikia? Kwa hiyo hata wewe sasa hivi ukimsemesha chochote haongei chochote zaidi ya hayo.
Haongei chochote, haongei chochote.
Na wala hata kukuitikia chochote unachomwambia hakuna.
Hamna.
Ni kapoteza kumbukumbu maana yake.
Eh.
Kama unavyosikia, hii ni sauti kutoka kwa mume wake, anasema kwamba chochote anachokiongea kumuuliza mke wake hakuna tena chochote anachorespond, hajibu chochote. Hajibu chochote hata kimoja. Hali yake hii unaiona ndio iko hivi hivi. Lakini pia kidonda hichi umekiosha kweli? Yaani kilioshwa mara mwisho lini?
Jana.
Ah, jana kilisafisha. Eh? Anasema hajakiosha. Mashukuru. Kumbe kuna maneno mengine anatamka.
Sijakiosha. Wanaliu. Wanalina.
Mimi nilikuambia juzi kwamba unajua nilikuambia ile majuzi kwamba ule unga wa nini tulisema wale majani ya mstafeli unapatikana kwenye maduka mengi tu, hata ya kule jirani na msikitini kule. Ulimtuma mtoto wako kati ya wale wawili walikuwa nao na ni wazima, hawana tatizo lolote, kwenda kufuatilia pale?
Hamna, nimeongeza mtu kutoka huko nyumbani.
Ile si nilikutumia maelezo yote. Ule pale unapatikana hata ukienda msikiti wa Idris pale, ukiangalia kwenye ile maduka unapata, au Kariakoo tu ukisema nataka maduka ya dawa za asili, na nadhani ukienda kusema tunataka majani ya nani unga wa nani wa mstafeli, wa majani ya mstafeli, unapata tu, zinauzwa, ziko kila sehemu zinauzwa.
Sawa, nitaenda kuchukua.
Sio utaenda, una watoto wawili wa kiume ambao wanakusikiliza. Kwa nini kila kitu lazima ufanye wewe? Kwa nini usiagize tu mtoto wa kiume anakimbia haraka tu hapa na Kariakoo sio mbali? Unaona, kwa nini usiagize mtoto? Toka siku zile tulikuwa tunaongea kwenye simu ni zaidi ya wiki. Hiyo wiki angekuwa anatumia tungeanza kuona mabadiliko. Eh?
Mimi siyakuelewa ulivyoniambia sasa.
Kwa nini? Hujanielewa vipi? Nimekuandikia message ndugu yangu inasomeka vizuri.
Message mimi siyasoma.
Kwa nini sasa hujasoma na unaona message zinaingia? Lakini si uliona kuna message zimeingia?
Ndio.
Kwa nini hujasoma sasa?
Nimpelekea mtu kanisomea, lakini mimi sielewa sasa.
Mtoto wako au nani ulimpa akusomee?
Unaitwa huko.
Wewe hujawashirikisha watoto wako eh?
Nani wa kunituma mimi?
Mtoto wako si una wawili hao, achana na ule mtukutu ambaye nimekutana naye pale juu. Wale wengine ambao wanashinda hapo. Wale wako wapi?
Ah, wale wanakaa wanaingia mara moja na kuondoka.
Mtazamaji, mimi nilipata watu wengi sana ambao waliniambia kuhusiana na hizo dawa, hususan yale majani ya mstafeli na kila kitu, unga wake. Nilielekezwa hadi yanapopatikana. Nilichokifanya nikamtumia ujumbe huyu ndugu yangu, nikamwambia bana, sehemu fulani nimeambiwa hivyo vitu vipo. Kwa kuwa hapa anaishi yeye na mke wake na watoto wake wa kiume wakubwa wawili ambao ndo wanaomsikiliza, wanashinda hapa masaa 24. Nikamwambia waagize watoto wako wakimbie mjini mara moja, waende kwenye maduka fulani, nikamwelekeza hadi hayo maeneo, waende wakaseme hivi na vile ili waweze kupata unga. Lakini cha ajabu hadi sasa hizi anasema hajafanya chochote. Sana nashindwa kuelewa. Ila mimi nakumbuka message ya mwisho aliniambia hivi, kama unaweza kutusaidia tusaidie wewe. Yaani maana yake ana watoto hapa, hataki kuwatuma wala kuwashirikisha. Mimi ndo nitoke nije nimtangaze, nirudi nitengeneze habari, niendelee na wagonjwa wenginewe, bado tena nifunge safari niende Kariakoo hapa nikamchukulie, nirudi nje nimpe, alafu nianze kumhudumia mgonjwa wake. Yuko yeye na watoto wake afanye hivyo. Kwa nini bro hutaki watoto wako wafanye hili jambo?
Sasa.
Watoto wako wapo, ni watu wazima, wana uwezo kutoka hapa hata kwa kutembea tu hapa. Hapa tuko Buguruni, Buguruni na Kariakoo hapana umbali. Kitendo cha kwenda tu kuchukua na kurudi, kwa nini hutaki waende? Na kwa nini hujawaambia? Tatu, kwa nini unampa mtu mwingine asome message yako kama huwezi kusoma, badala uwape watoto wako wakusomee na wametoka Tanga, wengine wametoka Moshi? Kwa nini unawapa wakusomea aliyakuwa ulitakiwa tu nani wewe mwenyewe tu ukae na watoto wako msome mmalize? Kwa nini ufanye hivyo kaka? Sawa, mtazamaji, ndo kama hivyo, tupo hapa, tutazidi kuendelea kumtangaza mgonjwa wake. Anaumwa, anahitaji sana kuendelea kusapotiwa, na kusapotiwa sio kwa sababu ya kimatibabu, kwa sababu naona swala la kimatibabu limekwama. Ili matibabu yaweze kufanyika, maana yake lazima nimweke huyo jamaa pembeni, nisimamie mwenyewe kila kitu. Ndio hicho ambacho kipo, kwa sababu naona imekuwa changamoto sana kuweza kufuatilia hivi vitu. Nimejitahidi sana kuwa karibu, kupambana, kutoa taarifa zote, kila ninachoelekezwa natoa maagizo, lakini hakuna chochote kinachofanyika. So mgonjwa ndo huyu hapa, nadhani mmemuona, hali yake ndo hii hapa, nadhani mmeiona. Sasa hivi anachezea chezea nguo hizi za kwake kama ambavyo unaona. Unaona bwana. Anachezea chezea nguo zake, lakini hali yake ni kama vile mtu ambaye amepoteza kumbukumbu, kwa sababu anachokiongea hakieleweki. Mimi mwenyewe nimemuita mara zote, imeshindikana. Hakuna chochote ambacho kinaendelea kati ya mimi pamoja na mgonjwa. Sasa haya bwana mtazamaji, mimi naishia hapa.